Guys, so I want to do a body care routine. I want to do a self care. Na nitakwenda basi kukuonyesha jinsi nitakavyokuwa nafanya usafi wa mwili wangu kwa siku ya leo. Sasa hivi nitaelekea bafuni, so karibu sana and please tazama video hii hadi mwisho ili uweze kuona na uweze kujifunza pia, na wewe uweze kuja kujifanyia self care. If you like this video, give a thumbs up. If you have any comments, please leave a comment down below and don't forget to share and subscribe. Hi, okay guys, so tayari niko bafuni kwa ajili ya kuanza kujifanyia usafi wa mwili mzima kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Kwa hiyo nitafanya scrub, nitafanya facial, shaving and shower and all that. So shaving natumia hii hapa Cien shaving gel is for sensitive skin, and then natumia ya Cien. Yeah, this is the shaving I'm using. As you can see, it's a little bit. You can see, and then I go ahead and start shaving. So all good, all good. Yeah. Okay, so after shaving my kwapas, then I'll go ahead and wash my face. Kwa nitaenda kuosha uso wangu, then nitatumia mask. Na huwa napenda kuosha uso kwanza kabla ya kuweka mask, kwa sababu nikishatumia mask huwa nasuuza tu. Kwa hiyo ni vizuri kuosha uso kwanza. Na sabuni natumia ile sabuni yangu ya A3 Lemon. And siku hizi natumia hichi. Hichi ni special kwa ajili ya kutolea makeup. Kama unakuwa umeapply makeup, ukitumia hiki kitaulo kinatoa makeup vizuri. Lakini pia kwa sababu kinatoa vizuri, kwa nahisi pia kinatoa uchafu vizuri usoni. Kwa hiyo nitatumia hichi kuoshea uso wangu vizuri. So nimepaka sabuni and then nitaenda nitaosha uso wangu vizuri taratibu. I just like the way kiko, yani kiko very soft. Napenda usoft, yani akiumizi uso, yani very gently. So it's really nice. Huwa sikitumii kila siku, lakini kama leo nahitaji kujifanyia usafi vizuri, kwa ndo nakitumia. Na mara nyingi kama nikiwa nimefanya makeup jioni ile ninavyoosha uso ndo huwa natumia hichi. You can see guys, see? Very soft and smooth. So ukimaliza hapo tu unakisuuza and then unarudia, unakuja tu unafuta uso wako taratibu. Yeah, as you can see guys, uso wangu tayari ni msafi na uko dry. Kwa hiyo hichi kinasaidia pia kusafisha na kudry your face. Kwa hiyo nikimaliza hivi hata sihitaji tena kukausha kwa sababu hichi kinasafisha na kukausha hapo hapo moja kwa moja. And then ninaenda kutumia mask yangu hii hapa. Sheet with charcoal and sea salt extract. So ndani inakuwa hivi. You see that? Inakuwa hivi. So yeah. So inakuwa hivi. Kwa hiyo wakati una apply unabidi uiweke kama hivi, macho yakae kwenye macho.
Imeandikwa Harvest kama unaona, lazima uoshe uso kwanza. Mimi nishaosha uso. Hapa una apply, hapa una set time, inatakiwa dakika 15 hadi dakika 20 and then unasuuza. Kwa hiyo ni vizuri pia kusoma maelekezo ya vitu ambavyo unanunua na kutumia kwenye ngozi yako. Kwa hiyo nitakaa muda dakika 15 hadi 20 and then ndo nitasuuza uso wangu. Okay, so wakati nasubiri naenda kushave kule kwingine kule. Okay, so baada ya kushave nitashower, then nikisha shower nitarudi, nikisha shower then nitaanza kufanya scrub. Okay guys, so nimemaliza kuoga, nataka sasa hivi nianze kufanya scrub na natumia hapa Almond body scrub. Yes, na ni with natural scrub patties, so haitonichubua wala haitokuwa harsh. Okay, so I'll start scrubbing. You can see I'll start with my arm. Scrub pia huku. Kwa vile mgongoni sifiki, kwa nitaenda kutumia hii brush ili kitumia hii brush itanisaidia kufika mgongoni vizuri. Yeah, so as you can see guys. Okay guys, nimeshamaliza kuoga na nimetumia hii Cantu. Yeah, ndo natumiga kuogea, na baada ya kutumia hii body scrub huwa napenda kutumia hii shower oil, ni ya Dove. Ni Nourishing Care Shower Oil with Moroccan Argan Oil. It cleans, moisturizes and protects from dryness. Kwa sababu huwa nikifanya scrub ngozi yangu inakuwa kavu, kwa hiyo huwa natumia hii shower oil ili kui moisturize it. Mafuta nitakayopaka ni haya hapa ya Cantu Shea Butter, Softening Body Butter, yana cocoa butter na vitamin E. Yeah, so huwa napenda kutumia full range shower, natumia Cantu na body butter pia natumia Cantu, and then nitatumia na hii body gloss, moisturizing body gloss ya Ultimate Original, ya ili kuwa na glowing, ngozi ambayo ina glowing, ya na napaka mafuta mwili mzima. So ngoja nika apply mafuta and then tutakuja kumalizia na uso. Hii nimeshapaka mafuta, so I think dakika 15 sasa hivi zitakuwa zimefika hadi 20. Kwa hiyo naenda kutoa hii mask and then nisuuze uso wangu. Wow. Oh, my face is glowing. This is how my face looks like after the sheet mask. Ngoja sasa nisuuze uso wangu. Yeah, so this is My face after the mask sheet, very clear and clean and very smooth and very soft. What do you guys think? Yeah. And then nitaenda kutumia hii toner kama kawaida. Nika kidogo. Yeah. Then after that naenda kutumia lemon gel to moisturize my face as usual. Yeah, my face is very soft. I feel really good. And then I'm going to use lip balm. Then I'm ready guys. So hiyo ndo body care routine yangu ambao huwa nafanya mara moja kwa week, na nina make sure every week lazima nifanye hivi. Inanisaidia, najisikia msafi mwili mzima, najisikia vizuri. Yaani nikishamaliza kufanya hivi huwa najisikia vizuri sana. Kwa hiyo nakushauri na wewe uwe unatenga siku moja kwa wiki uwe unafanya body scrub, una take care of your whole body. So tusisahau na ngozi zetu za mwilini, tuwe tuna take care pia na ngozi ya mwilini vizuri, safisha vizuri, paka mafuta mazuri, pendeza na kuwa na ngozi nzuri. Asanteni sana kwa kutazama hii video na I hope utakuwa umeenjoy na umeweza kujifunza kitu. Niambie hapo kwenye comment, je, wewe your body care routine huwa inakuwaje, na je huwa unafanya kila wiki, na kama haufanyi je utaanza kwenda kufanya na kutake care ngozi yako ya mwili? So asanteni sana, nitawaona kwenye video ijayo. Bye guys.